Inakuwaje baada hapo kwa safi kabisa. Baada hii ni Shampuzy Show na kama kawa bana, kila siku za wiki hii ya kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao. Leo tuko ndani ya Blessed Children's Home by the way, na tumekuja kupiga story na hapa tukiangalia tuko na waziri. Acha tupige story mbili tatu, alafu tujue inakuwaje. Habari ya leo?
Nzuri.
Unajisikiaje leo?
Najisikia shwari, nimefurahi sana kwa sababu siku kama ya Jumapili ni siku ya ibada.
Mhm.
Na nimeamua kufanya ibada na hawa Blessed Generation ambao ni NGO moja ndani ya Kilifi County, ni hapa Malindi Sub County, na kuna mandhari mazuri, wale watoto ama vijana ambao wanapitia hali ngumu, wale mayatima ambao hawana uwezo, ambao wametupwa, hao ndio wanashughulikiwa hapa. Lakini ukiangalia ndani ya Kilifi County hatuna children's home, zipo lakini ziko kwenye NGOs. Na hawa washikadau wanafanya kazi nzuri sana, maanake hao ndio wametambua shida za jamii na hao wana uwezo wa kuwasaidia.
Okay. Mhm.
Kwa hivyo nimejifunza mengi sana, ni mara yangu ya kwanza kuja hapa na pia nimeona mandhari yanayoishi na shida, changamoto wanazozipitia kupitia hiki kitengo ama department ya gender na social services.
Mhm.
Tutaangalia kama tunaweza kuleta wafadhili wengine.
Okay.
Ndio.
Baadhi tukiangalia juzi serikali ilisema baada ya miaka 9 itafunga labda children's home by the way, itazifunga zote.
Naam.
Labda hiyo kauli ulionayo mnaionaje kama county na county labda imejipanga vipi kuona hiyo kitu labda kama Kilifi?
Naam. Hiyo kauli kwa kweli, maanake bado tumeingia tu mwaka mmoja serikalini, mimi naona ni kama ambaye bado haijakaliwa vizuri.
Okay.
Inabidi tutengeneze jopo la kufikiria exit plan. Ndio wanataka kufunga hizi children's home, lakini wataenda wapi?
Mhm.
Kwa hivyo lazima pia wawe na solution ama strategy ama mikakati ambayo wakishafunga watakuwa wanapelekwa wapi. Sasa wakaleta policy ya fostering, ambao fostering ni ile wanatafuta majumba ama sehemu ambazo watoto hawa baada ya miaka 9 watakuwa wanapelekwa kuwa adopted, wa integrate kwa the community level. Lakini kila jamii ina changamoto zake. Kuna watu ambao wanaona kwenye jamii wanazoishi huko ndo kuna harsh environment, lakini wakiletwa kwenye sehemu kama hii ni safe space, hapo tukiwawezesha hawa children's home na mikakati kama social workers, tuwapatie chakula, kama tutawahakikishia tutawafanyia, huenda ikawa sawa, lakini kama kutakuwa na hakikisho watateseka.
Sure. Okay.
Nakumbuka kuna washikadau ambao wanashughulikia kipengee fulani tu kwa policy.
Mhm.
Sasa hawa washikadau wakija kama wakiona hakuna mwelekeo, huenda pia wakakunja mikono, na ni hawa watu wamejitokeza wenyewe.
Sure.
Kwa hivyo mimi naona kwa kweli sasa bado tusifikirie sana, tutafute mbinu ambayo itatusaidia kabisa na mikakati ya ku close hizi children's home, lakini kwa kweli upande wangu sioni kama ni swala zuri.
Okay. Leo tumekuona hapa hivi Blessed, labda tutarajie kutakuwa na unatembelea pia baadhi wakati mwingine pia wa children's home.
Ndiyo, nitakuja. Kwanza nilikuwa namuuliza Madam Miriam kama kuna children's home ngapi na kama kuna changamoto zipi. Na nikiongelea tu juu ya hapa Blessed Generation, nimeona kuna vipaji vingi.
Sure.
Kwenye ile ibada pale kuna watoto kuwa wanaimba, kuna ma MCA, kuna nini viongozi sasa nimeona ma MCA tayari pale. Mimi kuna watu wanakuambia waziri, mimi nitakupatia tour. Unaona ni confidence gani kijana ako nayo?
Sure, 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 sure.
Nakumbuka ni mtoto mwenye ametoka changamoto, ametoka kwenye familia duni, yeye ni yatima, amepitia mengi. Lakini ako na confidence ya kuniita kwa jina langu na hanijui, maana mimi mara ya kwanza. Kwa hivyo inamaanisha kuna uongozi pale ndani. Kuna talented, kuna ambao wanajua kuimba na kupiga mziki. Sasa tukitumia nafasi hawa watoto tukiwakuza at the children's home itakuwa njia nzuri, maanake pia watakuwa wanasema serikali ya county ya government ya Kilifi imewashughulikia wale ambao wanapitia.
Sure.
Maanake kuna ambao wanapitia shida nyanjani lakini hawana mwelekeo, lakini hii tayari iko structured. Kwa hivyo tunaweza kutumia hii kama model ya jinsi ya the children's homes zinafaa ziwe ndani ya Kilifi County.
Okay.
Kwa hivyo naunga mkono shirika hili, linafanya kazi nzuri, na uzuri wa wafadhili wao pia ni watu ambao wako organized, wametoka ile nchi ya Dutch Netherlands. Ni watu ambao walikuwa wanasaidia sana shirika hili, lakini wakapitia changamoto moja wakati wa COVID-19, wale ambao walikuwa wanawafadhili wengi wao walipoteza maisha. Kwa hivyo sasa hivi wanapitia wakati mgumu, wanahitaji chakula, wanahitaji vitu vya shule, wanahitaji sabuni. Na ukiangalia hivi karibuni kutakuwa na ile changamoto ya El Nino. Nilikuwa naongea na manager hapo, nikamuuliza umejipanga vipi?
Okay.
Una wanafunzi, kuna ambao wanafanya mitihani, umewapanga vipi? Akasema kwa kweli wazee tunahitaji vitabu, wanahitaji mathematical sets, wanahitaji sodo, maanake bado kuna watoto ambao wamekuja wamesaidiwa from early marriage, early marriages, na wako hapa wasichana warembo tu, lakini hawana sodo.
Sure.
Wanahitaji nguo za baridi, maana kutakuwa kumenyesha. Wanahitaji lamps, maana kutakuwa labda kuna blackout. Kwa hiyo mambo kama hayo tukiweza kuketi kama shirika ama kama ndani ya county tutawasaidia vipi? Tunaweza kusaidia tukasema vitu vile vya children's home viletwe hapa, Madam Miriam aweze kumanage kuwagawia, maanake upande wa Malindi kwa ule ukweli hapa kuna structure nzuri, kuna usalama ndio.
Sure.
Na pia changamoto nyingine ambayo tungependa kuiangazia ni mambo ya chakula. Waliopoteza wale wafadhili wao tena wanaongezeka, matatizo yamekuwa mengi. Ile ratio ama proportion ya chakula imepungua. Kwa hivyo tukiweza kuangazia kama upande Department of Special Programs, tutafuta wafadhili wengine ambao labda watu wamevuna mahindi mengi, maanake Mungu ametujalia na mvua Kilifi na tukavuna mahindi mengi safari hii. Kwa nini tusitafute washikadau tukasema watakuwa wataleta mahindi at frequency fulani, tukijua baada ya miezi miwili tunapata labda kilo 100 ya mahindi, maharage. Lakini sasa lazima tufanye tuelezee ndio pia wasipate changamoto, maanake hakuna kitu kibaya kama kuwa na watoto ambao wanapata shida afu tena hapa hawana chakula.
Okay.
Watoto wanahitaji upendo, chakula na elimu, na chote wanapata, lakini kama hakuna chakula hautaweza kufunction kule darasani. Kwa hivyo ningependa kutafuta kuita huu mwito wa kuleta chakula, na pia wale ambao wana vitabu ambao labda kuwa na nguo ambazo hawazivai walete wasaidie wengine.
Ni kweli.
Naam.
Okay, nashukuru sana kwa kazi yako ambayo unafanya nzuri sana na hongera.
Asante.
Nikikutakia kila la heri. Shukran sana kwa muda wako.
Asante sana Shampuzy.
Thank you so much.
Haya.